Dua ya kuombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Tunakuomba ibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na mshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo tukiletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa, tukae. Katibu.
Maswali.
Mheshimiwa, tunaanza ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Anthon Mwantona.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 663 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuweka mikakati ya kuziwezesha halmashauri kuongeza mapato yake ya ndani kwa kuanzisha vyanzo vipya vya mapato na kuweka kwenye miradi ya kimkakati. Miongoni mwa miradi ya kimkakati iliyoanzishwa katika halmashauri ni pamoja na ujenzi wa stendi na masoko. Katika kipindi cha mwaka 2018-2019 mpaka 2023-2024, serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 300.37 katika mamlaka za serikali za mitaa ikiwa ni uwekezaji kwenye miradi ya kimkakati. Aidha, uwezo wa halmashauri kujitegemea umekuwa ukiongezeka kutoka mwaka hadi mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri zina wajibu wa kuhakikisha zinakusanya mapato kwa mujibu wa sheria ya fedha ya mamlaka za serikali za mitaa sura 290. Ukusanyaji wa mapato utaziwezesha halmashauri kutoa huduma stahiki kwa wananchi pamoja na kumudu gharama za kujiendesha. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu mikopo ya halmashauri kwa mujibu wa sheria ya fedha ya mamlaka za serikali za mitaa 290, halmashauri kwa idhini ya waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na waziri wa fedha zinaweza kukopa kutoka kwenye taasisi za fedha yakiwemo mabenki ili kuwekeza kwenye miradi ya kuongeza mapato ya ndani ya halmashauri.
Mheshimiwa Mwantona.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitoe shukrani za pekee sana kwa serikali. Imepatiwa bilioni 5.3 kwa ajili ya kujenga soko kubwa na la kisasa la kimataifa la ndizi pale kwetu Rungwe. Hiyo ni shukrani za pekee sana. Najua soko litaongeza uwezo wa halmashauri yetu kujitegemea, lakini kurahisisha pia soko kwa wananchi wetu.
Mheshimiwa, swali.
Swali la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ina mikakati gani kulegeza masharti ya ukopaji katika mabenki na taasisi zingine za fedha ili kuongeza uwezo wake wa kujitegemea, kwa sababu halmashauri nyingi zinashindwa kukopa kwa sababu masharti ni magumu sana? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ina mikakati gani kuweka angalau hata mradi mmoja kwenye kila halmashauri kuhakikisha kwamba hii miradi inasaidia kuongeza mapato ya halmashauri zetu? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake yenye tija sana. Kuhusiana na swali lake la kwanza kuhusu masharti ya ukopaji, Ofisi ya Rais TAMISEMI yenyewe kwanza ina mfuko maalum ambao tuseme ni bodi ya mkopo ya mamlaka za serikali za mitaa ambayo ipo chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambayo na yenyewe inatoa mikopo nafuu kwa halmashauri kwa ajili ya kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati. Kwa hiyo hilo ni eneo moja ambayo serikali imetengeneza kwa ajili ya kutoa mikopo nafuu kwa halmashauri kwa ajili ya kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati. Lakini pia hata kwenye majibu ya msingi nimejibu, nimesema kwamba halmashauri kwa idhini ya waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini kwa kushirikiana pia na waziri wa fedha, inaweza halmashauri ikaenda Kwenye benki kwa ajili ya kutafuta mikopo. Kwa hiyo sasa katika ngazi hiyo ni makubaliano ya kimkataba ya kuhusiana na riba na kwamba fedha zitakopwa kwa utaratibu gani. Lakini kuhusu swali lako la pili sasa, Mheshimiwa Mbunge, umeuliza serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba inaendelea kuhakikisha kila halmashauri zinapata miradi hii ya kimkakati. Naomba nikuhakikishie kwamba serikali tayari imekuwa ikihamasisha halmashauri kuanzisha miradi ya kimkakati, na kipindi cha mwaka 2018 2019 mpaka 2023 2024 Mei, miradi ya kimkakati iliyoidhinishwa ni 42 na yenye jumla ya thamani ya bilioni 357.72. Lakini miradi ambayo tayari imekamilika mpaka muda huu ipo kadhaa, nitataja michache kama mfano. Kuna stendi ya mabasi ya Nane Nane iliyopo Dodoma, kuna stendi ya mabasi ya Magufuli Dar es Salaam.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kuendelea kuzihamasisha halmashauri zote kuweza kuanza kubuni miradi ya kimkakati, ilete ifate taratibu, ili sasa halmashauri ziweze kuwa na miradi itakayowezesha kuanzisha au kuwa na mapato zaidi, ili mamlaka za serikali za mitaa ziweze kujitegemea.
Asante.